Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tayib. A'izza talibati, hana waqtu darsina al-lugha al-arabiyya huna fi al-markaz. Fa ahlan wa sahlan wa marhaba. Darsuna lihadha al-yawm insha Allah ma zilna ba'du fi madatina as-sarf. Kwa hiyo darasa yetu ya leo bado tuko katika somo letu la sarfa, madatina aswarf, somo letu la sarfa. Walyamu insha Allah maana babun jadid, tuna mlango mpya yusama almasdar, unaitwa masdari. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa masdari katika sarfu. Masdari ni nini? Unajua asili ya neno masdari kwa Kiswahili lina maana nyingi. Maana moja ina maana chimbuko, au masdari ni chanzo cha kitu. Zikiwa nyingi pia zinaitwa maswadiru. Zikiwa nyingi zinaitwa maswadiru. Maswadiru, masdari nyingi au vyanzo mara nyingine. Lakini tu kwamba tujue kwamba kama tunavyozungumza katika fani ya swarfu, maneno yako maneno ambayo ni mushtaqatu, yanapasuliwa, yananyambuliwa kutokana na kitendo. Kwa miongoni mwa maneno hayo au majina hayo, moja ni masdari. Masdari huwezi ukaipata, labda kuna aina moja tu ya masdari ndio unaipata kupitia jina la kawaida, lakini masdari asli ya masdari nyingi unazipata katika kutokana na kitendo. Kwa hiyo ma huwa almasdaru awwala, kwanza tufahamishe masdari ndo nini. Almasdaru kullukunna, almasdaru ismun yadullu ala alhadathi,
المصدر اسم يدل على الحدث.
bimaana min anwa'i alasma'i kadhalika almasdar, kwa maana katika aina za majina vile vile ni masdar. Lakin idha suilti, ukiulizwa ma huwa almasdar, masdar ni nini? I'lam annahu ismu, tambua kwamba ni jina. Hadha alismu yadullu, jina hili linakuwa linafahamisha ala alhadathi, juu ya tukio. Hadathi maana yake nini? Tukio. Hapa si ile hadathi ya kwenye fiqh tayari hapa hadathi hii hapa kwanza, hii yenyewe hii hapa masdari tayari inatokana na filu hadatha. Hadatha kimetokea kitu. Hadatha yahduthu huduth, ni masdari mbili, huduthu kutokezea, au hadathun tukio. Kwa hiyo hadathi hapa hatuizungumzii ile ya kwenye fiqh kwamba ndo hadathi ya hadathi kwa maana tukio. Kwa hiyo masdari ismu ni jina, ina maana kwanza masdari si kitendo. Yadullu, jina ambalo linafahamisha ala alhadathi, jua tukio. Baadhi ya wengine wanasema ala alhadathi almujarrad bizamani, ni jina linalofahamisha jua tukio lililotakasika na muda. Maana yake masdari haina uhusiano na muda kama ni jina. Kama ukisema Ali, Mwajuma, hayo ni majina, hahusiani, tofauti na kitendo. Kitendo ndo kinachofungamana na muda. Kwa ismu ni jina ya dullu linalofahamisha ala alhadathi, jua nini? Jua tukio fulani. Na anaendelea kwa kusema, anasema tasduru anhu al-af'alu wal mushtaqat. Tasduru anhu, yani linachimbuka, anhu kutokana hii masdari inachimbuka, al-af'alu yani tasduru anhu inatokana, al-af'alu kutokana na vitendo, wal mushtaqatu. Mushtaqatu tumesema ni vitu vinavyopasuliwa, yani vinavyonyambuliwa kutokana na kitendo. Wal mushtaqatu, vitu vinavyonyambuliwa au kupasuliwa kutokana na kitendo, kwamba masdari inatokana na huko. Wa anwahu, na aina zake. Aina za masdari ni nyingi, lakini mwanzo tutaanza na almasdaru thulathiyu. Kullukum almasdaru thulathiyu.
المصدر الثلاثي.
Tukizungumzia masdaru thulathi tunamaanisha ni masdari ya fi'lu yenye harufu tatu, ambayo ndiyo asli ya masdari. Sasa kuna fi'lu ambazo zitaongezwa zina harfu 4, 5 mpaka 6 ndiyo mwisho, zinaitwa sudasi 6. Sasa hizi fi'lu zenye harfu tatu ambazo ndiyo nyingi na ndiyo asili, tunasoma masdari yake. Kwa mfano, ina maana hapa kwenye swarfa zaidi tunachojifunza ni ufundi maalum wa kutengeneza maneno, kuzalisha maneno. Na maneno hayo yakishazalishwa huwa yana tafsiri zake maalum. Yapo yatasimama kama ni mfano ismul fa'il mwenye kutenda, Mwenye kufanywa nini kama atakavyokuja mbele baada ya masdari. Kwa hiyo masdari hasa inakuja mfano labda amepiga, anapiga pigo au kupiga. Hili neno kupiga au pigo ndo masdari inaitwa. Mfano kusoma, kula, kucheza. Lakini kucheza hii hata kwenye Kiswahili inatokana na filu cheza, imefanyiwa tu utaalamu fulani mpaka ikapasuliwa pasuliwa mpaka, na bila shaka hilo neno likishaletwa kwenye mfumo wa masdari maana tofauti na maana ya asili. Tushafahamiana hapo? Ukisema hata kwa Kiswahili chezeka, chezwa ni tofauti kimaana. Chezeka si sasa na cheza, chezwa si sasa na chezeka tayari. Kwa vile vile masdari kishakuja itakuwa maana itakuwa tofauti na kitakapoundwa kitu chengine kitakuwa kina maana yake nyingine. Kwa hiyo fahamu tu masdari ni jina ambalo linaonyesha juu ya tukio, tukio aidha la kula, la kusoma, la nini, inategemea na ile fi'il. Lakini hizi masdari kumbe ni nyingi. Kwa tunaanza na almasdaru thulathi, masdari ya fi'lu yenye harufu tatu. Kwa sababu masdari tumeshasema inatokana na kitendo. Tushafahamiana hapo eh? Sasa kuna maelezo yanasema hivi: i'lam aziza talibi, jua mpenzi mwanafunzi. Unaambiwa ujue vipi? Anna masadira al-af'ali thulathiyya, hakika masdari. Akisema maswadiru iko kwenye jamo wingi tayari hapo eh? Hakika masdari za filu zenye harfu tatu kathiratu, ni nyingi. Utambue hivyo kwanza. Kwa sababu kwa nini ziwe nyingi? Kwa sababu ndiyo aslul masdar, aslul fi'li, ndiyo asili ya kitendo kuwa na harfu ngapi? Tatu. Na hakuna kitendo kinacho harfu mbili. Majina yako yana harfu mbili, kitendo hakuna kinacho harfu mbili. Mtu anaweza akaiona filu habba, amependa, akasema mbona hichi kina mbili tayari. Kwa hii filu haina mbili, kwa sababu penye shada hapa huwa pana herufi mbili kwa pamoja. Hii asili yake ilikuwa hababa, asili kitaalamu ilikuwa hababa, lakini sasa wataalamu wa lugha wana kuna haja gani ya bei kuzikutanisha pamoja, kati habba. Kwa hiyo hapa pana tatu, mbili na hii hapa tatu, tufahamiana hapa eh? Au kuna filu dhalla, amepotea, asili dhalala, kama ile ya mwisho, kama lam ndo zilikuwa mbili, kama be zilikuwa mbili, dhalala, tufahamiana. Au filu daqqa, amesaga, daqqa, basi daqaqa asili ilikuwa hivyo. Sasa zile herufi kama kafu ilikuwa herufi kama lamu mbili, kama be mbili tayari. Shadda filu amekaza, shadda ilikuwa shadada, asluhu shadada. Kwa hiyo maana tunasema kuna filu na herufi mbili tayari. Kwa tunaanza na tatu kwa sababu ndio asili na ndio nyingi na ndio zenye sheria nyingi tayari hapo. Kwa hiyo almasdaru thulathiyu, masdari ya filu yenye harfu ngapi? Tatu. Ndo anasema kwa kutuambia kwamba tuelewe hizi masdari kwanza ni nyingi tayari. Minha, baadhi yake, ina maana katika hizi masdaru thulathi pia baadhi yake kuna qiyasiyun. Kullukum qiyasiyun. Kuna masdari zinaitwa qiyasiyun na kuna nyingine tusemeni samaiyun. Sasa ma maana qiyasi wa ma maana samai? Ni nini maana ya kusema qiyasu? Ni kama kwamba masdari za herufi tatu ziko aina mbili. Qiyasiyun ni masdari yenye kufuata kipimo, kiasi kipimo tayari maalum kilichowekwa, labda kifuate hiki tu basi. Samaiyu kinyume chake haifuati kipimo. Samaiyu ni ile yenye kusikilikana tu kutokana na Waarabu wenyewe ndio wanavyoiita hivyo tu. Filu ni masdari, lakini Waarabu wenyewe wamezoea kuita hivyo, na mara nyingi hizi huzifahamu ila mpaka urudi kwenye kamusi. Tukisema kamusi, zile kamusi za lugha ya Kiarabu, na mara nyingine zile kamusi kubwa kubwa maajim zinaitwa kama tutakavyoelezwa hapo mbele. Kwa hiyo kuna masdari za harfu tatu qiyasiyu. Qiyasiyu huwa ma yatba'u alqa'idata almuayyana, tutambua ni zile zinazofuata sheria maalumu. Ai huwa ma yajri biqa'idati muayyana, zinazokwenda kwa kaida, ni sheria maalumu, tutapewa vigezo vyake. Na samaiyu maana yake ile ambayo Waarabu tu wanasikilikana wenyewe ndivyo wanavyoitamka au ndivyo ilivyo, utaona imekhalifu uzani utakaowekwa, hiyo itakuwa ni samaiyu kama tutakavyoambiwa. Sasa minha qiyasiyu, ziko baadhi yake ni qiyasiyu.
Na qiyasiyu ndo maana yake hii tuliyosema wahiya, na hizo masdaru sama qiyasiyu ma tatba'u alqa'idata almuayyana, ni zile ambazo zinafuata qaida. Qaida ni sheria maalum muayyana, kwamba labda kuna uzani fulani uliopangwa huu, kwa qiyasiyu lazima itafuata kipimo, ndo maana yake tayari hapo eh? Wahiya ma tatba'u, nazo ni zile ambazo zinafuata alqaidata almuayyana, sheria maalumu, tutaziona na ndio nyingi hizo. Wa minha, na baadhi yake samai, ndo nkagawa hapa aina na maana ziko aina mbili, masdari za fi'il zenye harfu tatu. Samai ni zile ambazo hazifuati sheria maalum, ndo anasema samai wahiya, nazo ma la tajri ni zile ambazo haziendi jara kwenda eh? La pana la inakataa. Wahia, na hizo ma la tajri ni ile ambazo haziendi ala kaidati muayyana, juu ya sheria maalum. Labda ukasema uzani wake huu lakini zile kiasi zitakuwa kuna uzani wake maalum uliowekwa ndo huu, lakini samaiyu zitakuwa hazina. Tutafahamiana hapo, ndo unapoiona ile filu ina kwenda kinyume na ule uzani, kwa sababu baadhi ya filu moja unaikuta ina masdaru qiyasi, inafuata kipimo ikesha pengine na samaiyu ipo. Ndo unapojiuliza asili ya masdari nyingi za filu zenye harfu tatu, unaikuta filu ina masdari zaidi ya moja, na hiyo ndo asili. Filu yenye harfu tatu mara nyingi haina masdari moja, unaweza kuta mbili, tatu. Kuna kamusi zilizojaribu kufanyiwa mpaka masdari utaikuta hii kumbe na masdari hii na hii na hii na hii. Tutafahamiana hapo eh? Kwa hiyo fahamu hivyo tu kwa za kiasiu ni zile masdari za harfu tatu, lakini ambazo zina sheria yake maalum, kipimo tutakiona hapo mbele. Utaambiwa ikiwa hivi na hivi na hivi iwe hivi, ikiwa hivi na hivi iwe hivi, lakini samaiu huikutii hivyo, kwa sababu hii haiendi kwenye sheria maalum. Ndo anaendelea kusema kuifahamisha samaiu. Wayaghlibu samao, inakuwa ni kawaida kuisikia tu masdari. Wayaghlibu, aghlabu ndo tunasema mara nyingi aghlabu, huyu mtu hayupo au hivi neno la Kiarabu. Kwa yaghlibu samao inakuwa ni aghlabu kuisikia tu, kwamba unaisikia lakini utaiona haiendi na kipimo sahihi kilichowekwa. Wayurafu, na hujulikana masdari hii birrujui, kwa kurejea huko ila almaajimi, kwenye kamusi. Jamani, maajimi kamusi eh? Mu'jami hapo ipo kwenye wingi, mu'jamu kamusi ikiwa moja, maajimi kamusi zikiwa nyingi. Kamusi zipo, kamusi zimeweka hizi filu mali, mudhari, amri, masdari na mambo mengineyo tayari hapo eh? Kwa utazijua huko. Ila lakini ndo anasema hivi, ila isipokuwa anna hunaka dhawabita, kwamba kuna vidhibitifu. Labitu kidhibitifu, dhawabitu vidhibitifu. Walaaha alulama, wameviweka nani? Wanazuoni. Pamoja na kwamba kuna masdari huwezi ukajua kwamba ni samai wa nani, lakini anasema kuna wanazuoni fulani wa lugha wameviweka ili kutusaidia sisi kutambua kwamba filu hii masdari yake itapita mapito haya. Tayari hapo vipo hivyo vigezo, na ndivyo ambavyo tunataka kwenda kuviangalia, ili mara nyingine ujue kwamba kuna filu lazima masdari yake ipite kipimo hicho, na kuna nyingine zinaweza kuzidi zaidi ya moja. Kwa hiyo ila isipokuwa anna hunaka, kwamba vipo lawabita vidhibitifu, walaaha wameviweka hivyo alulama nani, wanazuoni, wanastati'u, na tunaweza min khilaliha, kupitia khilaliha, kupitia hivyo vidhibitifu. Khilaliha maana yake nini? Kupitia hivyo vidhibitifu. Tayari hapo kufanya nini? Maarifa, tunaweza kujua maswadiri baadhi al-afali, masdari ya baadhi ya nini? Vitendo. Tushafahamiana hapo, wameviweka hivyo vidhibitifu tayari. Wahia, na hivyo vidhibitifu leo tutakigusa angalau kimoja, tushafahamiana. Kwa hiyo tunazoendelea hivi sasa ni vidhibitifu au kama vitu fulani au sheria fulani zitakazotusaidia kufahamu masdari za fi'il zenye harfu tatu. Tushafahamiana hapo eh? Ni kama kwamba maelezo tukiyatafsiri anasema kwamba kuzijua masdari za harfu tatu inahitaji bidii kubwa. Ni sasa na kuzungumza. Lakini pamoja na hivyo wanazuoni wameweka vidhibitifu au sheria, kwa tunaweza tukaziita kama ni kawaidu zikiwa nyingi kama ni sheria, au tukaziita lawabitu Vidhibitifu vya kujua lawabitu maarifati, unaweza hata ukavipa jina qawaid wa lawabitu maarifati almasdari athulathia, vidhibitifu vya kuijua masdari ya filu yenye harfu ngapi? Tatu. Ni hivi hapa. Kuna nyingine rahisi kuzijua, ufuate sheria tu tayari hapo. Kwa ni kama tunasema vile vidhibitifu. Sasa tutaanza kimoja tu, kimoja kwa viwili. Ya kwanza anasema hivi, sasa hapo ndo uzingatie na uweke kwenye akili yako sawa sawa kuja kukutana na filu kama hii. Kwa anasema alfi'lu almutaaddi, kigezo cha kwanza au kaida tu ya kwanza. Fi'lu mutaaddi. Fi'lu mutaaddi ni nini? Hapo sasa kwanza ni kitu cha kujiuliza. Tunaambiwa alfi'lu almutaaddi, fi'lu ambayo itakuwa ni mutaaddi. Tambua, tunaambiwa alfi'lu almutaaddi, fi'lu ambayo itakuwa mutaaddi. Ma huwa alfi'lu almutaaddi? Fi'lu mutaaddi ni fi'lu ambayo inahitajia mtendwa. Nafikiri mnakumbuka, si ndio? Huwa ma yahtaju ila maf'ulin bihi itimaman limaana au lilmaana, inahitaji mtenda aliweze kutimia maana yake. Sasa unapewa kwa sababu unajua katika hizi filu ziko nyingine mutaaddi, nyingine lazim. Sasa unapewa hicho kidhibitifu cha kuweza kujua alfilu almutaaddi, filu ambayo inakubali mtendwa. Kwa lugha fupi tutafsiri hivyo. Maftuhan, ikiwa ina fatha, maana imetiwa fatha, tushafahamiana, au maksura, au imetiwa nini? Kasra. Zingatia sheria vizuri. Au maksura alaini. Na hapa pana lugha nyingine hapa. Kuna lugha tunaisikia inaitwa maftuhu laini na maksuru alaini. Haya, ukisikia filu maftuhu laini, kuna mizani zile tumeshazisoma. Kuna mizani kuu, kuna tatu za filu yenye harfu tatu: faala, fa'ila, faula. Bas, kwa upande wa madhi, kwa ukipeleka na mudhari ziko sita tayari tumesema. Kwa hiyo faala ukipeleleza filu madhi harfu tatu inabadilika kati. Kuna ambazo zina fatha, hii inaitwa maftuhul aini, ina fatha aini herufi yake hapa, ana fili hii herufi ya kati ya filu yoyote, hata kama itakuwa kataba itakuwa yote ndo maftuhul aini. Tutafahamiana. Jalasa, lamu herufi ya pili itakuwa ndo maftuhul aini. Ina maana au kina jalasa dhahaba au anaiga, hizi ndo mizani za kupimia. Kuna filu maumbo yake, maana hizi kama binadamu, wengine wanene, wengine wembamba, wengine kwa ina maana na hizi maumbo yake, kuna nyingine hapa kazi zinafuata, kuna nyingine faila ina kasra, hii ndio inaitwa maksuru laini. Kwa tukizungumza maksuru laini ufahamu ni herufi ya pili kuwa ina kasra, na ukisema maftuhu laini herufi ya pili ya filu yoyote, si lazima kwa sababu hizi mizani. Lakini maana yake ukipoka mafilu, kwa mfano filu jalasa, ukiambua jalasa ni nini hii, tunaita hii ni maftuhu laini. Tufahamiana hapo. Lakini kwa mfano faila, labda fahima, ina maana zipo itakuwa kuna fahima, hii tutaita maksuru alaini, ina kasra maana herufi ya, na hii inaitwa malumumu alaini. Filu hizi chache mno. Kwa mfano karuma, amekuwa mkarimu. Hakuna karima, ukisema karima umeikosea, wala karama. Karuma. Sahula kimekuwa rahisi, filu design kama hiyo hapa. Sahula. Swauba imekuwa ngumu. Filu kama hizo zinaitwa maftuhu, uzani wake ndo zinaingia hapo. Kwa hiyo sasa kila moja katika hizo, na cha ajabu unaweza ukaiona hapa ikawa maftuhu laini, lakini zipo maftuhu laini pia mutaadi zinakubali mtenda, zipo hazikubali mtenda, na ndio maana hizi sheria sababu ya kuwa nyingi kiasi hichi zinavyokuja. Kwa hiyo wewe uzingatie alfilu mutaadi, kwanza ukamate moja filu ambayo ina mutaadi, kwanza ile inakubali mtendo. Maftuha ikiwa inafata au maksura ina kasra nini? Alaini, ainul fili, fahamu herufi ya pili. Tushafahamu na kitendo chenye harfu tatu. Hapa maumbo yake filu yote ukibahatika tunaambiwa ina fatha au maksura laini. Kwanza shati, pana mashati mawili kwa matatu. Ya kwanza kwa saiko filu hii itakuja kama hii, itaambua filu lazima itakuja sheria nyingine. Kwa filu ambayo ni mutaaddi ina harfu tatu nini, inakubali mtendwa, Lakini ina fatha au kasra ainul fi'li yake, tunamaanisha herufi ya kati. Tushafahamiana hapo? Hii inakuwaje masdari yake? Tushafahamiana? Anasema yati masdaruhu. Hapa ndo tunapokusudia sisi. Yati masdaruhu, inakuja masdari yake, ndio lengo letu la kujua masdari. Ala wazni, jua uzani gani? Fa'lun. Hebu tuseme fa'lun. Fa'lun. Ehe. Kwa hiyo itapimwa hii. Ushaiona hiyo? Filu ambayo mutaadi kwanza iwe inakubali mtendwa. Ina maana ikiwa ni filu lazimu hapo haingii moja kwa moja. Tutafahamiana hapo eh? Maana hizi haya tuliyataja zipo filu lazim lakini zinafuata au kasra, hiyo sheria nyingine itakuja. Tutafahamiana. Kwa filu mutaaddi maftuha, filu mutaaddi ambayo itakuwa ina fatha ainul fili yake au ina kasra ainul fili yake, yati masdaru, inakuja masdari yake fa'lun, fa'lun. Tutafahamiana hapo eh? Kwa mfano akatupa filu kama hizo, mithlu tusemeni fataha, mithlu mfano tuna filu fataha. Fataha la shakka fi'lu almutaaddi, fi'lu mutaaddi amefungua, itahitaji alifungua nani, kama mlango au dirisha au nini. Lakini maftuha alaini inapata ainul fili yake, si ndote hii hapa ainul fili, elewa hapa hatukusudi aini aini kama ndo aini, maana ainul fili herufi ya pili, ufahamu hivyo. Ukisema ainul fili mfano hii hapa, kwa sababu huu ndo uzani mama. Uzani huu ni mama, nadhani mnaukumbuka. Kwa mfano tukiandika fa'ala mwanzo kule tumeusema, hii inaitwa fa'ul fi'li, fa'u ya kitendo, ya maana yake ni kama herufi ya mwanzo. Huu ndo uzani mama. Hii inaitwa ainul fi'li. Kwa sababu kwa nini huu tuite ndio? Kwa sababu ndo uzani mama. Hii inaitwa lamu alfili. Hapa maana yake nini? Maana yake filu itakaa kwa herufi tatu. Herufi ya kwanza itaitwa faul fili, sio itakao kuja kwa hiyo kama utakuja filu kataba, tunasema hii ndo faul fili, hii ni ainul fili, na hii bau ni lamu. Usije ukasema kaful fili, itakuja zalika nyingi, taul fili. Kwa sasa hizi kumbe zinapimwa huku. Kwa hiyo cha msingi uzingatie kwenye akili, nkambwa faul fili uzingatie uzani fa'al. Faul fili herufi ya mwanzo, ainul fili ya pili, lamul fili herufi ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo kama nitapewa kataba niambiwe hebu onyesha faul fili, unajua faul fili kwenye ule uzani ni herufi ya mwanzo. Kwa hapa faul fili ni hii kaf. Ukiambiwa onyesha lamul fili, lamul fili unajua ya mwisho kwenye ule uzani itakuwa bau. Na hapa kwa ina maana sio ukafahamu kwamba itakuwa kaful fili, taul fili, bao ikija shariba shini, shinul fili, tayari hizi zinapimwa hapa. Kwa ina maana muhimu kwanza kuelewa hii lugha tunaizungumza. Ukiambiwa kwamba maksuru laini, ikizungumzwa ainul fili elewa herufi ile ya kati, kwa sababu filu nyingi zinaonekana zinabadilika hapa, kuna a, i, u. Kwa hiyo anachokizungumza sana kwa sababu kwamba maftuha au maksura laini kwa ina kasra yati masdaru fa'lu, inakuja uzani wake jua nini? Fa'lun. Kwa mfano ndo akasa fataha. Fataha itaingia kwenye maftuhu laini, te ina fatha, fataha. Sasa hii masdari yake tunaambiwa itakuwa ni fa'lun. Kwa hiyo itakuwa nini? Fathun. Itakuwa ni nini? Fathun, ufunguzi. Inna fatahna laka fathan. Unaona hii masdari. Sasa swali linakuja, hii herufi ya mwisho iwe fathin, fathan, fathun, bado hiyo ni masdari. Maswali ya kubadilika dhumma mwisho wa neno, hayo mambo ya nahau, lakini hayabadilishi kwamba ndio isiwe masdari. Masdari itabakia ni masdari tu kwa kwenye sarfa. Tutafahamiana? Kwa hiyo hata iwe fathun, wehu mfumo hapa tu fat fa maswala kwa hata ingekuwa ifali nini na nini hayo, kwa vile jina liko asili kwa Kiarabu au katika lugha ya Kiarabu hubakia na dhumma, lakini kipata mabadiliko kwa fatha fathi itakuwa sababu nyingine, lakini kuhusu masdari inabakia kwa nini? Masdari tu. Fathu ufunguzi au kufungua, kumbe tushaunda jina kutokana na kitendo, kwa hiyo inaitwa masdari. Kwa unaambiwa filu itakapokuwa ni mutaadi na ikawa maftuhul aini, kwamba inafata hapa herufi ya pili yake, au maksuru, tutaitolea maksuru. Kwa mfano filu fahima, amefahamu. Mshaiona hii?
Hii au maksuru laini, maana kaziweka sheria mbili kwa sababu zina sheria moja. Tushafahamiana? Kwa hiyo fahima masdari yake itakuwa nayo ni nini? Fahmun. Ushaona fa'lu, ufahamu au kufahamu, zote masdari. Fahmun, ufahamu ule wa mtu, au kufahamu, ndio hiyo hiyo. Kama hapa fathu, kufungua au ufunguzi. Unajua ndo jina moja hapa, tumeshazalisha neno na ndiyo mambo ya swafa. Kwa hili jina tutasema mushtaqatu, limetokana na kitendo. Fahima, fahmun, ufahamu. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ina maana tumeona filu kwamba kama alivyosema kwamba filu itakapokuwa mutaadi, kwanza filu zote mutaadi. Fahima amefahamu, amefahamu mamadi darasa, itahitaji mafulu mbili. Lakini hii filu pia ina fatha na kasra. Hii huku kwa fatha, hii huku mfano wa kasra hapa. Tukaambua zote lakini mbili masdari yao ufuate uzani wa fa'lu. Kwa wanazuoni wamejaribu kuweka hivyo. Tushafahamiana hapo eh? Na nadhani kwanza kwa leo tusimame hapo. Sasa filu inaokuja zitakuwepo filu ambayo maftuhu laini lakini lazim. Sasa utakuja kwa uzani wake utakuwa ni fuulu tayari hapo. Kwa hiyo labda hapa nitakupeni fi'lu ambayo itakuwa inakwenda sambamba na uzani tulioisoma, nitahitaji muipeleke masdari. Ama ukipeleka mali na mulari, watu tumeshasoma kwenye Kiarabu fataha yaftahu ifta fathun. Ukisha masdari fi'lu amri ndio huwa inakuja hiyo masdari. Lakini sasa hapa ndo haja yetu kuisoma masdari. Fahima yafahamu, ifham, fahamu, fahamu, ufahamu au kufahamu. Kwa ukisema kwa Kiarabu uridu alfahma, nataka kufahamu. Unaona hapa kwa sasa Kiarabu kinajengwa ni fani hizi nyinginezo. Uridu alfahma, nataka kufahamu, au uridu an afhama. Kuna njia mbili za kutumia masdari huko tayari hapa. Kwa hiyo sasa kuna filu, labda filu nyingine ni filu akala. Hii hapa itaingia kwenye uzani wetu. Sasa mtaiangalia, je, maftuhul aini au maksuru aini? Akala, kuna filu laraba, amepiga, ambazo nitahitaji masdari zake. Kuna filu ghalaqa, amefunga, ghalaqa. Na unaweza tukatumia filu samia. Haya, na man tuhawilu, nani atajaribu? Tuna filu akala, nahitaji masdari yake. Nataka useme kula au mlo, maana itakuwa ndo masdari yenyewe. Ehe, nani atanambia akala? Yani aunde masdari kwa kutumia nini? Fa'lu. Kwa sababu na uhakika filu hizo nilizoziweka zinafuata sheria tulioisoma leo, kwamba zina vigezo viwili, aidha kwanza zote mutaaddi na ndizo ikesha, aidha sasa kuna moja kati ya aidha maftuhu laini au maksuru laini, ambazo zote la kisheria ni zao ni uzani wa masdari wa fa'lu. Naam. Tuna filu nne: akala, laraba, ghalaqa, amefunga Amefunga kama mlango au nini. Sami amesikia. Akala itakuwa masdari yake nini? Jamil, aklun, kwa hiyo kula. Unaweza ukasema kwa Kiarabu uridu al-akla, nataka kula jamani, si lazima useme uridu an akula. Tutafahamiana? Akala ya akulu kul, amri kula, aklun kula au mlo. Tayari hapo. Laraba amepiga, itakuwa vipi? Larbun, pigo. Larbun, pigo. Hiyo ni masdari. Tayari hapo. Kwa sababu hii ni fi'il mutaaddi, lakini hii maftuhul aini, hizi hapa zote maftuhul aini. Harfu ya pili na nini? Ina nini? Bado hatujaipata, ambapo pia tunaomba maksuru aini, nadhani tutaipata hii hapa samia. Tayari. Ghalaqa itakuwa nini? Ghalqun, kufunga. Ghalqun. Samia sam'un. Waja'ala lakum sam'a. Unaona hii masdari, Mungu akajalia ni usikivu, kusikia, ndio hiyo hiyo masdari. Sasa masuala ya kuwa sam'a kule kuikuta kwenye Qur'ani, hayo ni mambo ya nahau. Inawezekana imesimama sehemu ya kuwa ni mafulu bihi.
Kwa sababu unajua kitu kwenye nahau tunachokisoma hapa, kwa kwenye sarfa ni masdari, lakini kwenye nahau, kwa sababu nahau ni fani ya kusimamia sheria, sasa sarufi. Kwa kule maswali ya kushughulikia mara hapa itabidi kwa kitu kilichoko nyuma iwe kasra. Ma hapa itabidi kwa mujibu wa kitu maneno yalivyo nyuma kuna kijambo fulani kinasababisha tadiwe nini, hayo ni mabadiliko mengine. Lakini wewe kwa hapa wewe kwanza usizingatie huko kwenye nahau, fahamu tu kuunda haya maneno. Lakini itakuta sama ikubadilika mwisho isikushughulishe. Hii itabakia kuwa ni masdari tu. Tutafahamiana hapo. Kwa kusikia, kwa utakosa uridu sama, nataka usikivu, kusikia. Kwa hiyo ina maana na filu nyinginezo. Kwa hiyo hapa sa'utikunna amala almanzili, nitakupeni kazi ya nyumbani. Idha jiti ghadan, ukija kesho. Kwa hiyo nitaka utafute filu, kila mtu atafute filu zake tatu zilizokuwa mutaaddi, aidha tena iwe kama maftuhu line au maksuru line, unaweka filu zako tatu na masdari zake. Tutafahamiana hapo eh? Ehe, na nitakuja kuzitizama. Wa saasalu kulla wahidatin minkunna na nitamuuliza kila mmoja tayari hapo. Kwa utatafuta filu tatu na masdari zake ambazo zitakuwa zimekidhi kigezo tulichokizungumza. Kwanza ziwe mutaaddi, aidha iwe maftuhu laini au maksuru alaini. Tayari hapo. Kwa utaiweka ile filu na nitahitaji kuiona hiyo masdari kwa kupima uzani wa fa'lun. Tayari hapo. Kwa hiyo wa fi nihayati hadha almataf, mwisho wa mzunguko huu, an naktafia inda hadha au fi hadha alhaddi, tutosheke kwanza na kiasi hicho bila kwa leo. Insha Allah sanastamiru ghadan biidhnillahi fi alqaidati alukhra, tutaendelea katika sheria nyingine inayofuata. Akhiran ashkurukunna ghayata shukri منذ أول درس إلى آخر، وأقول لكم سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وإلى اللقاء في الدرس المقبل إن شاء الله. عبد الله تنعس.